Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mkurugenzi wa mawasiliano katika afisi ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, Salim Swaleh, na wenzake watano wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill hadi kesho saa 2 usiku mahakama itakapotoa uamuzi kuhusu ombi la DCI la kuwataka wazuiliwe kwa siku 14. Swaleh na wenzake wanatuhumiwa kuhusika kuwalaghai raia wa kigeni kwenye afisi ya Mudavadi. Swaleh na watuhumiwa wenzake walikamatwa siku ya Jumamosi na maafisa wa upelelezi ambao waliwapeleka washukiwa hao katika makao makuu ya DCI kwa ajili ya kuwahoji. Kufikia wakati wa kuyapeperusha matangazo haya, haikuwa imebainika iwapo bado walikuwa kizuizini. Wakati hayo yakijiri, mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie amekariri madai yake kwamba picha za maandamano ya Reject Finance Bill zilikuwa za uongo. Wakati wa kikao cha bunge, mbunge huyo alidai kwamba picha kutoka kwa maandamano ya bunge la Occupy mnamo Jumanne Juni tarehe 20 zilithibitishwa. Alidai kuwa mtaalamu mwenye uwezo wa kutambua picha zilizobadilishwa ambazo alisema zilichukuliwa kutoka kwa maandamano ya zamani.